Bwana Yesu asifiwe. Mungu amezidi kuwa mwema kwetu. Amen. Wangapi wanasema Mungu amezidi kuwa mwema kwetu? Ukitoka kwenye mafundisho, kwenye ibada, ukaona umetoka moyo wako umechafuka, yani unafundishwa alafu moyo wako unazidi kuchafuka, ndio Mungu anazidi kuweka mzigo wa toba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na toba hii ambayo tunaiendea, toba ambayo lazima mzigo ukusanyike, na mzigo huwezi kukusanyika kama ndani yako bado hujapata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunaendelea na wiki ya pili ambayo ilikuwa tuzungumzie ufalme, lakini Mungu akatuambia hapana, tunazungumzia juu ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia vipengele vyote ambavyo tunapita navyo ni vipengele ambavyo vitatufikisha mahali ambako wewe binafsi utaufurahia wema wa Bwana. Unajua kuna Mungu kujifunua kwa wengi na kuna Mungu kujifunua kwako binafsi. Safari hii ni ya kukufanya wewe umuone Mungu akijifunua kwako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado tumegandishwa katika neno nasaba, na kwa tafsiri nilisema nasaba ni mfululizo wa majina ya watu au watawala katika ukoo mmoja au familia moja. Na nasaba katika mfululizo wa majina ya watu au tawala katika ukoo, lakini nasaba ni tafsiri inayoonyesha hao watu kuwa na unganiko au kuunganishwa kupitia damu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akaniuliza, mchungaji, je, kwenda kuongeza damu kwa mtu mwingine ni sawa? Wangapi waliwaza hilo swali? Sasa kawaida hauwezi ukawa na grupu A ukamchangia grupu O. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasaba ni mfululizo wa watu wa familia moja au ukoo mmoja, lakini hawa watu ambao wanaunganishwa kwa kiunganishi kikubwa cha damu wanakuwa wako chini ya utawala mmoja, wanakuwa wako chini ya utawala mmoja. Na nasaba ina nafasi kubwa ya kuamua safari ya maisha ya mtu. Madhara mengi ambayo tunakutana nayo leo ni yanatokana na nasaba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu haujaitwa jina la bibi yako, lakini madhara unayokutana nayo kwenye maisha yako ni madhara ambayo yanafanana sana na ya bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu ambao hata ulizaliwa haujapelekwa kwenu, lakini ukiangalia maisha yako, madhara ya maisha yako hayana tofauti na mtu ambaye alienda akachinjiwa mbuzi akakabidhiwa nyumbani. Nasaba imebeba asili kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hivi vitu vya kiroho siku zote ukivisikiliza unaweza ukaona vinafanana, lakini vina tofauti mkubwa sana, kwa sababu kuna watu wamekwepa kwenye kupewa majina, lakini nasaba ikawakamata.
Kuna watu wamekwepa kwa kitovu kwenda kufukiwa kwenye zizi la ng'ombe, lakini jina limewakamata. Kuna watu wamekwepa nywele kwenda kupelekwa zizini, lakini nasaba imewakamata. Kwa sababu nasaba haina namna ambayo utaikwepa zaidi ya toba na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nasaba inapeleka signal kwa haraka sana. Na nasaba hata sio manually kusema kwamba zungushia antena ofisi za Azam ziko Buguruni, barabara Mandela Road, kwa zungushia antena barabara ya Buguruni. Hapana, nasaba ni kitu ambacho kiko, yani kiko automatic. Bwana Yesu asifiwe. Ya nasaba kina sense. Ndio maana nasaba haipotezagi muhusika kwa haraka. Ndio maana leo ukiwa una nasaba ambayo katika hiyo nasaba hairuhusu katika kila badiliko la majira mapya maisha ufurahi. Kumbuka nasaba inamuhalalisha mtu katika makazi au usimamizi wa makazi ya kule alikotoka. Narudia tena, nasaba inahalalisha kihalali. Nasaba inahalalisha kihalali, kwa sababu tabia ya nasaba inapohalalisha, maana yake inapoizinisha. Kwa lugha nyingine, nasaba huweka muhuri wahusika ambao wameunganishwa na damu moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasaba huweka muhuri, na muhuri wa nasaba ni muhuri ambao unahalalisha wahusika ambao wamewekwa katika makazi. Naposema makazi, namaanisha eneo la kiutawala wa damu hiyo wanayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka ukielewe. Leo ukiulizwa address yako ya makazi, unaambiwa leta, lazima barua ianzie kwa mjumbe wa nyumba kumi, halafu uende serikali ya mtaa, alafu ndipo benki wakufungulia account, au ndipo uambatanishe kwenye document zako za ajira. Hawa hawawezi kukufungulia account until wajue wewe una nasaba ya kimakazi. Kwa hiyo kama hauna anwani ya makazi, maana yake unakuwa haustahili, na anayekutambulisha ni kuanzia ngazi ya mjumbe wa nyumba, alafu anakuja mwenyekiti wa serikali ya, na wengine hawaishii hapo, wanaenda paka kwa diwani. The same to nasaba.
Wanachotaka kukiangalia hapo, je, wewe umeidhinishwa katika makazi ya eneo la Sinza? Tunapotaka kujua una nasaba ya kanisa la Reality, ni lazima tupate details zako kuanzia kwenye jumuiya, nyumba kwa nyumba. Alafu baada ya jumuiya iende katika ofisi ya katibu wa baraza, alafu ije kwa mchungaji. Maana yake tunaangalia, je, huyu anafuata taratibu zetu? Kwa hiyo kama sisi tuko hapa Reality kwa lugha nyingine, na umejiandikisha Reality, maana yake unaingizwa katika nasaba ya kiutawala wa kiroho ulioko wapi? Wangapi naelewa mpaka hapo? Sasa hii nasaba tunaizungumza ya familia ambazo tunatoka, maana yake ni lazima nasaba hii ibebe identity, utambulisho wako. Ndio maana wanaoshikiliwa na nasaba za kwao wanakuwa wako chini ya utawala fulani, lakini huu utawala kazi yake unakuwa ni kutoa oda. Alafu kuna wasimamizi katika huo utawala, ndio hawa wajumbe ambao kazi yao ni kuangalia ni kuna utaratibu upi unakiukwa. Sasa most of the time tukiokoka, kuna vitu vya msingi kama hivi ambavyo hatufanyagi kazi, kwa sababu kama umezaliwa katika nasaba ambao ndani ya hiyo nasaba watu kuutanguliza msalaba haiepukiki, utautanguliza msalaba. Lakini nasaba itahakikisha kama kuna utaratibu wa watu kutokumwabudu Mungu katika ukamilifu sahihi, nasaba itakuacha ukae ndani ya Yesu. Lakini nasaba itahakikisha na kupeleka mahali ambako wao hawataguswa katika taratibu zao. Hakuna kitu kilichokuwa kinanisumbua zamani kama kukuta unaweza ukawa una viongozi wa kiroho kanisani, alafu wanakuwa wako kinyume na mtumishi wa kiroho anayewaongoza. Unaweza usielewe kwa haraka haraka, lakini utakuta hawa wana nasaba ndani yao ambayo hairuhusu aliyebeba taarifa ya kimungu kupitisha hiyo hali ya taarifa ya kimungu. Na kama katika hilo eneo kanisa liliopo kuna nasaba ya kutokuruhusu kweli ya Mungu kufanya kazi. Unajua, kwa kanisa la Reality kuwepo hapa ni hasara kubwa sana katika ulimwengu wa giza. Mimi nawahakikishia kuna watu kwenye hii location wanalala usingizi mzuri kabisa kwa sababu hapa kuna kanisa. Kuna watu wanalala vizuri kwa sababu kuna nini? Kanisa. Kwa hiyo kama unakuta kwenye hilo eneo walioface wakajenga madhabahu, hawakushughulika na nasaba zilizopo kwenye hilo eneo, maana yake kazi ya Mungu haitaenda kwenye hilo eneo. Maana yake ile nasaba inaweza ikainua kanisa la watu ambao wako kinyume na kweli ya Mungu kuhubiriwa. Ndio maana kuna watu wengine hapa mzigo ambao nao watoba wewe ni kuomba tu toba kwa habari ya mioyo ya makuhani wa Mungu, sio wa nyumbani kwenu. Makuhani wa Mungu walioumizwa na watu waliokuwa na nasaba katika familia yenu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mpe Yesu makofi. Nasaba inaweza ikamseti mtu kuleta madhara. Nasaba inaweza ikamtengenezea mtu safari ya kwenda kufanya vurugu.
ili tu adhabu walionayo izidi kuimarika. Nimekupa mfano. Mtumishi wa Mungu, mchungaji hajaajiliwa, yani wewe hujamwajiri, ana aliyemwajiri. Lakini unakuta kanisani watu wanaweka mipango ili kuleta madhara. Sasa unajiuliza, hawa kweli kama kuna kitu hakiko sawa, si kazi yao kuingia kupiga magoti na kumwomba Mungu? Kumbe ile nasaba yao hairuhusu watu wa utumishi wa aina hiyo kutoa chakula. Na unakuta kwenye hayo makanisa, hata kama kuna watu walio na nguvu za kiroho, bado hawa wenye nasaba ya kupinga watawanyamazisha. Wanabaki tukimwambia mchungaji tuko pamoja. Lakini wale wenye nasaba nyingine, kwa nini? Kwa sababu kuna utawala ambao uko ndani. Na kumbuka, nasaba hii itahakikisha na watengenezea wahusika kuwa na matukio ambayo yatazidi kuongeza adhabu. Ndiyo maana kwenye nyumba ambazo kuna nasaba zenye utawala uliobeba zuio la kiroho, utakuta akitokea mmoja ambaye anasema nimeamua kuokoka, nyumba nzima inageuka, ukoo mzima unageuka kuwa kinyume na yeye. Yesu aliposema nilienda kwa walio wangu hawakunipokea, hakumaanisha ni mataifa tu. Na hii nasaba, si kwa nini naongea mambo ya dini, lakini nataka nisaidie watu. Na hii nasaba inaweza ikamfunga mtu katika kanuni za mila na desturi ya dini iliyomtengeneza. Hii nasaba inaweza ikamfunga mtu katika dini yake. Hata mwingine akamwambia, hii shida ulionayo, hii shida ulionayo kwenye maombi itaisha, kwenye ibada itaisha. Atamwambia, dini nilionayo inanitosha, dini nilionayo inanitosha. Sikiliza, dini ni utaratibu ambao watu walikaa wakatengeneza kitu kinaitwa device system, plan and arrangement kwa ajili ya watu kumfikia Mungu. Kwa hiyo dini sio kibebeo cha mtu kwenda mbinguni. Kibebeo cha mtu kwenda mbinguni ni kuijua kweli. Inasaba inaweza ikaruhusu watu waache kufanya tambiko, lakini likawafanya kushikiliwa na tambiko la dini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usisahau, nasaba inawaweka watu chini ya utawala. Bwana Yesu asifiwe. Nasaba inawaweka watu chini ya utawala. Nasaba inaweza ikakupa kikundi cha maombi ambacho wote mnateswa na nasaba moja. Mnapokaa katika dini, mnaposogea kupata upenyo, ndipo nasaba inamuinua kivuruge mmoja. Kivuruge anakuja na maono, anasema nimeona fulani mchawi, nimeona huyu hivi, nimeona huyu hivi, huyu hivi. Sikiliza, ukuaji wa kiroho wa uhusiano wa mtu na Mungu hauendeshwi na maono ya kwamba leo nimeona Mariam kaniloga usiku. Yaani nakwambia hata nilikuwa sijapata hata lepe la usingizi, ni maono waziwazi. Nimeona fulani analikalia kwenye tumbo langu, yule hatufai. Ili kundi litavunjika kwa sababu ni nasaba ya hawa kutoka kwenye familia tofauti tofauti, ambazo zimewaingiza kwenye cycle moja, zikawatengenezea utaratibu mmoja wa kukaa kwenye kikundi kimoja. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaelewa hapo? Mwambie mwenzako hii ni habari ya nasaba. Kwa hiyo wakati tunasema mwana wa haramu kwenye Kumbukumbu la Torati 23:3, mwana wa haramu asiingie mkutanoni mwa Bwana hata kizazi cha 10. Biblia inasema hata milele asiingie katika kusanyiko la Mungu. Maana yake hawa watu nasaba inawafunga katika mtindo wa maisha ambayo mkono wa Mungu our experience. Mimi nimekutana na watu ambao wamefungwa na nasaba ya ibada. Unaanza tu kumwombea, usipokuwa makini utafikiri ameshukiwa na Roho Mtakatifu. Unaanza kumwombea, anaanza karababababa, ananena kumbe paka chozi. Alafu Roho anakuambia Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuambia huyo sio mimi. Au ni tusimame nianze shughuli hapa. Nakwambia tunateseka, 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 tunateseka sana na nasaba hizi. Kwa hiyo unamwombea mtu karababababa, unafikiri amejazwa. Ndio mimi nilikuwa naongoza maombi, kuna saa nasema hizo lugha zikae pembeni kwanza. Roho Mtakatifu tunakushukuru, na Roho unafuata utaratibu. Asante. Najua sitanyamaza. Ona nasaba ile sasa. Nasaba inajuai ili huyu asipate ukombozi. Kwa sababu kumbuka, unapomsafisha mtu katika nasaba ya kwao, maana yake unamtoa katika usimamizi mkuu wa kwao. Kwa sasa unamwombea mtu, nikasema huyu kweli? Hapana. Mbona kila siku huu mwaka wa 3 na maisha yake hayajabadilika. Na anaongoza wenzake kwenye maombi na wenzake wanamfuatilisha kweli. Ndio. Ndio mama, naye anaitwa mama. Ona, nasaba inampa cheo cha kiroho ambacho si cha kwake. Wewe unaitwa mama wa kiroho. Umezaliwa wapi? Angalia huyu mtu. Ngoja nikupeleke mahali. Huyu mtu ni kweli hana hofu ya Mungu, lakini hakushughulika na nasaba ya kwao inayozuia Mungu wa kweli kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Inamzuia Mungu wa kweli kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo akaniambia, yani mimi hata wanangu wananiambiaga. Nikamwambia una watoto? Au watoto wa kiroho. Nikamwambia na watoto wa kiroho. No. Na anakuja kwangu ana confidence na yeye ni nani? Ni mtumishi. Nikamwambia, wanakwambiaje? Wanaambia yani mama wewe network yako kuzama ni haraka sana. Na mimi nikamwambia ongela, lakini leo naomba nikukague. Tunaomba. Nikianza tu nikamwambia you shut up. Nakutaka huko ndani. Inakuja nasaba ya wapi? Inakuja nasaba ya kwao Ethiopia. Wakati yeye ajonaga ni Mchaga wa Marangu. Wanadai jina lao litumike, lakini hawamruhusu wao Mungu ajifunue kweli kwao kwake. Sasa huyu ili awe huru ni lazima kwanza toba iende kwenye nasaba, kwa sababu ile nasaba ndio imesimamisha mtawala.
Bwana Yesu asifiwe. Na nasaba ya kwao ilikuwa ina kisilani na hasira. Akimwelekeza mtu afunge na asipofunga atamtamkia maneno magumu yule mtu, na yule mtu akishatamkiwa maneno magumu harudi tena kwake. Kwa hiyo nasaba inamruhusu kukusanya, alafu nasaba inamruhusu kwa mikono yake mwenyewe anatawanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu amezaliwa katika haramu. Haya yote tuyafanyayo leo, tukiita misingi ya kwetu itatuambia tunafanya ya nini. Yote haya tuyafanyayo, misingi waga haitaki, kwa sababu misingi nataka tuiendelewe kuinuliwa yenyewe ibada. Mimi ukiniuliza kwa experience yangu, kesi zote ngumu za maisha ya watu ni zina ugomvi mmoja tu wa kimaslahi ya kiibada. Only that. Kesi nyingi za kitawala, zote za kitawala kwenye ulimwengu wa roho, kesi ya ugomvi wao mkubwa ni maslahi ya kiibada. Nasaba inaweza ikamruhusu mtu akaanza kwa moto kama wa kifuu, anafunga, anatoa sadaka, anapambana kweli na uso wa Mungu, alafu ghafla nasaba inajua kuna mahali tu itafika huyu atakwama. Kwa hiyo ghafla tulizoea kukuona kanisani, ghafla kanisani hatukuoni. Lakini nasaba hii inaweza ikaaboti muujiza wa mtu. Mambo ya nasaba haya. Msaidia asije akawasha makofi dada watu hapo wakapata chongo wakashindwa kuolewa. Msaidie nipelekeni kule. Msaidie. Msaidie haraka haraka arudi asikilize neno. Mimi nijifunza wakati mwingine kwenye maombi tu unapita unashangaa kabisa hawa watu hawajuani, lakini unapiga kesi hii, unapiga kesi hii. Hebu simama nikuonyeshe mfano, simama. Mimi na nasaba ya damu ya Yesu, si ndio? Hebu niangalie mimi machoni kwangu. Look at me. Unafikiri kwa nini hawezi kuniangalia tena? Anaanza kulia. Eh? Au kasukiwa na roho? Nini kinapiga kelele hapo ndani yake? Nimekemea. Eh? Pelekeni kule naye akapata tiba. Can you see what is happening? Na nikisema nipiki line yote hii, utakuta wote wana the same problem. They cannot face me. Ni nini? Nasaba imewatengenezea paka sitting arrangement kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mnacheka. Nikikagua mimi line kwa line hapa. Nikikagua hapa line kwa line, you'll find kuna nasaba fulani imewaweka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. What I'm trying to say, nasaba ina tabia ya kushikanisha watu sana, kwa sababu chochote kinachohusisha damu kina madai ya kiibada. Mwambie jirani yako nilichosema. Rudia, mwambie mwenzako nilichosema tena. Wangapi ambao kwenye familia zao walipokelewa wakiwa wakubwa? Simama pole. Yaani kwenye familia yenu ulipokelewa ukiwa mkubwa. Nataka nikuulize swali moja tu. Ulipokelewa ukiwa mkubwa? Njoo mwanangu, njoo. Angalia usoni. Look at me on my eyes. Ulipokelewa ukiwa? Ulipokelewa ukiwa? Ulipokelewa ukiwa? Ulipokelewa mkubwa? Wewe angalia kichwa chako kisengukie nyuma, usimkie bega lako. Ulipokelewa ukiwa? Eh? Unakumbuka wakati ulipokelewa ukiwa mkubwa walifanya nini? Hawakuchinja chochote.
Walichinja kuku.
Walichinja?
Kuku.
Unafikiri walichinja kuku wale chakula? Walichokuwa wanatafuta ni nini? Niangalie mimi usoni kwangu. Naye akasaidiwe kule. Arudishwe haraka kabla sijamaliza. Na mwingine alipokelewa akiwa mkubwa. Naangalia na wewe usoni. Na ulipokelewa ukiwa miaka mingapi?
Darasa la tano.
Eh? Wewe mtu wapi? Moshi. Chaga.
Mchaga.
Unakumbuka walifanya nini?
Ndio nakumbuka.
Walifanya nini?
Nilipofika babu alinipokea, baba akachinja kondoo na mbuzi. Ile wakachukua
Nataka ujifunze kitu. Unajua wakati mwingine nataka kufungulia maandiko kayajaza, lakini kuna logic. Maana hapa unajua shida ukifundisha deliverance ni lazima utumie nguvu zote ili mtu aweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa mtu anakuandikia message, huyu kweli alikuwa darasani kweli? Huyu anachinjiwa nini? Sogeze huku mbele. Anachinjiwa nini? Kondoo la nini? Kwa ajili ya kupokelewa. Lakini yule kondoo, mbuzi alikuwa beberu.
mbuzi alikuwa beberu, kondoo alikuwa wa kike.
Do you know the meaning of that? Huyu hapo alikuwa anaingizwa katika nasaba ya utawala, lakini utawala ambao hauwezi ukaruhusu huyu kuolewa kuwa mke. Kwa hiyo huyu ndoa yake ilifungishwa kupitia kondoo jike na mbuzi. Look at me.
Mara kingine walinivalisha pete ya yule kondoo wa kike, nilivalishwa mkononi na kwenye sikio nilivalishwa.
Walimvalisha nini kwenye kidole? Walimvalisha nini? Pete. Kwa hiyo wakagonga ni nini? Kumbuka nilikwambia nasaba ina tabia ya kufanyaje? Mjanielewa nyinyi? Mtanilipa kila moja 10,000 10,000 mndani. Mimi nakufundisha hivi afu nasahau muda huu. Nilikwambia nasaba ya tabia kufanya nini? Kufanya nini? Kugonga muhuri kwa ajili ya kufanyaje? Kuidhinisha. Kwa hiyo muhuri aliogongewa nao kwa ajili ya kuidhinisha ni muhuri wa pete. Pete ya nini? Pete ya nini? Pete ya nani? Pete ya nani? Pete ya nani? Kwa hiyo huyu hata akutane, labda akutane tu na mpaka mafuta, ambaye naye atakubali kuingia gharama ya kumwombea toba huyu familia yao mpaka ikae sawa. Kwa sababu vurugu zitakuwa haziepukiki humo ndani. Leo wakinuniana, kesho kisilani. Yaani wanahamisha tu face of battles. Face of kingine kipi?
Kwa hiyo kuna kitu umejifunza hapo. Nilikwambia hakuna kitu ambacho kinasababishaga madai ya sadaka za damu kama nasaba. Kama nasaba. Sababu huyu ana miaka 5 lakini alikuwa hajakabidhiwa, hajapokelewa. Kwa ni lazima katika nasaba inasema yuko wapi mke wetu ambaye ametengenezwa kwa ajili ya shughuli zetu sisi za kiibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wanadai mtu wao yuko wapi. Kwa hiyo huyu anaweza akawa hata ananena kwa lugha masaa 7. Anaweza akawa hata anafunga siku 40 au 60. Lakini bado wao wana uhalali kupitia nasaba. Huyu asipofuatilia kipengele cha toba, cha kukiri, na kipengele cha matengenezo katika nasaba, anaweza asione badiliko sahihi kwenye maisha yake. Naangalia usoni. Ngoja tupimane nguvu nasaba za Yesu na nasaba zao. Unasikia wanasemaje? Nasaba hairuhusu nini? Hairuhusu nini nasaba? Hamtaki aolewe.
Haolewi huyu.
Kwa nini hataki aolewe?
Huyu ni mke wangu.
Eh?
Huyu ni mke wangu, haolewi. Haolewi, huyu akiolewa tayari familia.
Eh?
Haolewi huyu. Huyu ndo mabibi wa familia, haolewi. Huyu ndo mke wangu, haolewi. Nimezuia kila mwaka, haolewi. Haolewi, nasema haolewi. Haolewi.
Ndio maana duniani kabla hujamhukumu mtu muombe. Mwinueni. Hawezi akakubali kuniangalia usoni.
Tuache. Tuache. Tuache.
Akamwambia nani kwanza? Kwa sasa umeona maneno ndio nakwambia. Eh? Umeelewa hiyo definition, tafsiri nilokupa? Kwamba ukitoka mtu akakwambia mimi na nasaba naye yule. Lakini ona kiunganishi cha nasaba. Damu inatumika kuwa kiunganishi cha nasaba. Ukitaka ujue damu ni ibada. Mungu anasema siruhusu watu wanywe damu. Lakini ona nasaba ya kwenu, mnapochinja mbuzi mkala nyama, mnatengeneza na kisusio. Mnakifurahia kabisa kisusio. Mnakila kisusio. Ona mama anaenda kujifungua ukweni. Anapofika ukweni wanamchanganyia damu kwenye supu. Kumbuka yule mtoto hata asipopelekwa kwenye altar akaachiliwa kule, lakini tayari ile damu iliyochanganywa kwenye supu anaipokea kwa njia ya chakula anachokipata kwa mama yake. Kwa huyu mtoto anazaliwa akiwa tayari amegongewa muhuri wa kuidhinishwa katika ile nasaba ya familia anayotoka. Nakwambia hata uende ukajifungulie Uingereza, nasaba haikuachi. Nasaba haikuachi. Nasaba itakufuata huko huko, sababu ni kitu nasaba inajua kusense. Siku hizi tukienda benki au kuna maofisi mengine ukifika tu namna hiyo, ukisogea mlango unafanyaje? Nini kina nini pale? Sensa ambayo imewekwa specific kwa ajili ya nani? Mwanadamu, si ndio? Kwa hiyo yoyote mwenye nasaba anaitwa nani? Mwanadamu, anafanyaje? Kwa hiyo ni sawa na watu wengine. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa namalizia na kipengele hiki. Hawa wana wa Haramu, wa Moabu na wa Mwamoni wana uwezo mkubwa wa kufisha na kuharibu chochote kilichopo ndani ya mtu mwingine kama nasaba zao zikipewa nafasi ya unganiko. Naomi na mume wake wanatoka katika nchi ya Bethlehem ya Yuda. Kinachoondoa kule ni njaa. Alafu wanaenda katika nchi ya Moabu. Wanapofika Moabu, watoto wa Naomi wanaoa wanawake wa Moabu, mmojawapo akiitwa Rutu. Alafu watoto wake wote wanakufa, ila Naomi anabaki. Watoto wake wanakufa, anabaki mjane. Kilichowameza ni kipi? Eneo. Eneo. Walipoenda katika eneo la Moabu, hawa watoto walipooa, lile unganiko likasababisha roho ya mauti kabla ya wakati ikatokea. Angalia sasa, kuna watu mna upendo sana, nasaba inajua mna upendo. Nimekwama nini, ada ya mtoto. Ah, jamani jamani, mtoto lazima asome shule jamani. Ah, jamani jamani. Ah, jamani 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 jamani. Hata kama hauna fedha, utaenda kukopa umwazime mwingine. Kumbe ni nasaba imekutengenezea unganiko. Siku unapozitoa si lazima umkabidhi mkononi, hata ukipitishia benki akazichukua, tayari nasaba ile inakuwa ishatengeneza mauti. Unashangaa baada ya hapo uchumi wako unaweza usikauke hapo hapo, lakini baada ya muda uchumi wako unakatika, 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 unakatika. Unasema mbona nilitenda katika wema? Mkamsaidie kula. Unasema mbona nilitenda, mbona nilifanya katika wema, inakuwaje wema wangu unageuka nasaba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta ya kwamba ukitafuta historically kitu gani kinachofyonza uchumi, kitu gani kinachonyamazisha uchumi, yanayoingia wana wa Mungu. Kuna mahali tunaenda, Kama mimi na nasaba, sio kama neno kama nalitoa, nasaba ninayo ya damu ya Yesu, tena akanipa na ukuhani. Ukinikabidhi hela yako ambayo inapokuja kwangu inageuka kuwa sadaka, na ukinikabidhi, aidha nimetamka sijatamka, kama na nasaba ya baraka, ile nasaba ya baraka inakuja kwako the same, sawa sawa na unapoachilia hela yako. Hela ni hazina yako, kwa hiyo hela ni roho yako, hela ni moyo wako. Kwa hiyo unapoenda kukabidhi ile nasaba iliyokupeleka, kama ilikuwa inakutafutia mtego wa kukufilisi, hapo hapo nasaba inatengeneza njia za wewe kufilisika. Kama nasaba ilikuwa inakutengenezea njia ya baraka, hapo hapo unabarikiwa. Juzi mtu akanifuata ofisini akaniambia, nimestruggle sana kukuletea hii sadaka. Kwingine kote nikipeleka kwa watumishi sipati shida, lakini kwako nimestruggle sana. Anaiachilia namna hii tu, utawala ukalipuka ndani yake. Nini? Nasaba ilijua yamkini kuna kitu fulani akikileta kwangu. Sio kwamba kule kwingine hapati, anapata kwa sehemu ambayo Mungu ameikusudia kwa vipawa alivyoweka kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mtu ana walezi wengi wa kiroho, lakini kila mtu ana mtu wake wa kiroho ambaye Mungu amemtengeneza specific kwa ajili yake. Tukaomba akafunguliwa. Yanawaingia. Yanawaingia. Toka Jumanne naona watu hapa asubuhi. Ni watu karibia 160 na ngapi. Kama kuna watu ambao sijakuta wakiwa na nguvu za giza, hawazidi watano. Katika list ya watu 100 na kitu, kama kuna mtu kapita sijakuta na kitu, hawazidi watano. Ilifika mahali kwenye maisha yangu ya kumlilia Mungu, nikawa sijielewi, kwa sababu nachokisoma cha ahadi na kuzililika kwangu kwenye maisha yangu ni vitu viwili tofauti. Ndipo niliamua kusema, eli wafu wafao katika Bwana Mungu, nitakutafuta hata nikifa nife katika wewe, lakini kabla sijafa, show me njia yangu ya kupita. Show me njia yangu ya kupita. Kwa tunaposema tunaenda kwenye kumuinulia ibada ya toba na rehema, ni si ibada ya kawaida, na hakuna ibada ambayo adui haitakagi kwenye maisha ya mtu kama ibada ya mtu kutafuta rehema kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana dini zote zinasemaga Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu adui anajua kuna mateso mengine anayo kwetu kwenye maisha yetu, sababu Mungu aliamua kuyaachilia. Kwa moyo wa muhusika utakapofanya matengenezo, hawezi akakaa tena. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo hawa Muamoni na Wamoabu, kule Moabu ndiko mahali union inatengeneza premature death. Inapotengeneza premature death, wakati nasoma Morogoro, tulienda kuogelea sehemu moja milimani Matombo. Ilikuwa tukishinda kwenye mpira, Tunaenda. Kwa tunapewa nguruwe mmoja na kilo kadhaa za mchele kwa ajili ya kwenda. Tulipofika kule, kuna mtu mmoja bwana, bweni hakuwa anaishi kwenye bweni letu, ila alikuwa anatushabikia toka ligi imeanza. Kwa siku ya kwenda hiyo picnic, hakuna aliyemuuliza wewe ni wa bweni letu, sio wa ona nasaba. Tumefika kule, yeye ndo akawa mtu wa kwanza kuogelea. Kumbe kwenye ule mto kuna kitu kinaitwa kirusi, sio kirusi, chunusi Akafa. Kwa waliopeleka msiba wakasemaje? Hata baba yake alikufa akiwa mafunzoni kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnaokaribia kusafiri siwatishi, lakini tafuta ndani ya moyo wako, ni kweli Mungu anataka usafiri, lakini Mungu ni pande usafiri gani? Ni swali la kumuuliza, sio kuamka tu. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona inatokea ajali, wote wanaondoka duniani, alafu mmoja anabaki? Ni nini? Utakuta nasaba. Tena wengine hata sio nasaba ya Mungu, nasaba za nyumbani kwao. Waga haziruhusu watu wafe kwa namna hiyo. Haleluya, haleluya. Muda wangu, muda unakimbia, muda unakimbia, muda unaenda wapi huu? Haya. Nataka nikuoneshe kitu hiki, uone gharama ambayo waga inatumika katika haya mambo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Tamalizia hapa nafikiri. Na wana Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Yaani nisomee Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka no, nisomee mstari wa 3. Narudia Mambo ya Nyakati sura ya 5 mstari wa kwanza, alafu mwingine anisomee Mwanzo 49 mstari wa 3. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Angalia, Rubeni amevuka nini? Mpaka, si ndio? Ukisoma mwana wa Haramu, ukisoma nani? Ukisoma mwana wa Haramu, Mwamoni na Moabu, hakuna mpaka waliokuwa wanaruhusiwa kuvuka na wakaupata. Na siku zote walipokuwa wanajaribu kuvuka mpaka na kwenda katika ardhi ya watu wengine, walichokuwa wanakiexperience ni kupigwa. Huyu Rubeni anavuka mpaka wa kitanda cha nani? Cha nani? Ukiangalia Moabu na Mwamoni, ili wazaliwe ni mama zao walienda kulalia kitanda cha babu yao na wao wakazaliwa.
Unaweka vizuri hapo? Hesabu zako za kiroho unaziweka vizuri hapo? Unaziweka vizuri hesabu zako za kiroho hapo? Ndio maana vurugu kubwa inayotesa watu wanaoshambuliwa na nasaba ni kuvuka mipaka kutoka eneo moja la maisha kwenda eneo lingine. Lakini ukiangalia huyu Rubeni alibeba kitu kinachoitwa ukuu. Ukuu ni ile hali ya mtu kutengenezewa kitu maalum cha kimungu kilichobeba kazi maalum ya Mungu. Inaweza ikawa ya kujenga ufalme wa mbinguni, au inaweza ikawa ni katika ujenzi wa taifa, au inaweza ikawa katika eneo lolote. Huyu mtu anawekewa kitu cha tofauti. Na hawa watu wengi wenye ukuu ndani yao kunakuwa kuna uongozi. Sasa Rubeni baba yake anamwambia kuna ukuu, lakini wewe umevuka mpaka kwa kuweka unajisi kitanda changu. Endelea.
Mstari wa 5. Simeoni na Lawi.
No, tuishie hapo. Sasa huyu Rubeni Mungu alimtengeneza awe mtu gani? Kwa hiyo Mungu katika uumbaji wake alimuweka kuwa mtu mkubwa. Muulize mwenzako, wewe unafikiri Mungu alikuweka katika low level? Muulize tu. Muulize. Mwambie Mungu alikuwa, unafikiri Mungu alikuweka katika low level? Sasa Rubeni kwa kauli hiyo anapoteza haki ya kuwa mtu mkubwa, haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza katika nyumba ya mzee nani? Israel. Watu wengi ambao wanatembea katika adhabu za nasaba za kule walipotoka, hawa watu wengi waga wanapoteza haki zao. Haki ni nini? Haki kwa Kiswahili sahihi ni stahiki yako, ni kile kilicho halali yako. Ukiwa katika adhabu ya kutokufurahia haki yako, maana yake hautapata haki hata iweje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama mwaka 2023 haki yako wewe ni kuona mkono wa Mungu kwenye jambo fulani, Mungu akichungulia anasema hapana, yuko kwenye cycle, siwezi nikambariki. Kwa hiyo Mungu anaondoka na furusi lake la baraka, alafu wewe huku unaendelea kupambana. Natamka 2023, oh, sitakopa, nitakopesha. Alafu unakuta ndio mwaka ambao una madeni, una madeni paka unakuwa unajisikia kizungu na kihindihindi, huku umekopa, huku umekopa, huku umekopa, huku umekopa. Ndio unakuta unakuwa ni mwaka ambao hela haikai. Unakuta ndio mwaka ambao kama unacheka unacheka siku moja inayofuata kilio. Yaani shida ni chungu mzima. Ni nini? Ni kweli ulitamka ukamsi Mungu ukamkabidhi, lakini Mungu naye anasemaje? Katika misingi ya haki haustahili nini? Nasaba. Kama neno la Yakobo lilizima mshumaa, liliondoa mwangaza wa Rubeni kuwa mtu mkuu, yeye na watoto wake wote wakakosa kuwa watu wakuu. Ona, Mungu alipowapokonya ile haki kupitia kinywa cha Yakobo, ndipo ikamlazimu Yakobo kwa maelekezo ya Mungu aachilie baraka za Rubeni ziende kwenye makabila mawili, kabila la Manase na kabila la Efraimu.
Kama baraka za Yakobo ilibidi zigawanywe kwenye makabila mawili, kabila la Manase na Efraimu, ina maana baraka za Yakobo zilikuwa ni baraka za nani? Rubeni. Ngoja nirudie tena. Narudia tena. Yakobo anamwambia mwanae kwa habari ya tendo alilofanya, hata kuwa mtu mkuu tena. Lakini bado Yakobo anamwambia mwanae amepoteza haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza wa kihaki na kicheo. Kwa lugha nyingine, wala Yuda hakutakiwa kuwa mzaliwa wa kwanza. Aliyepaswa kuwa mzaliwa wa kwanza alikuwa ni nani? Rubeni. Kwa lugha nyingine, Rubeni alibeba baraka ambazo ni nyingi, lakini Rubeni na uzao wake wote, kwa sababu ya nasaba ya Rubeni, uzao wake unapoteza haki, unapoteza haki ya kuwa watu wa maana, unapoteza haki ya kuwa watu wakuu, inapoteza watu haki. Huyu mtu akikaa peke yake anajiona ni trillionaire. Akikaa peke yake anajiona ni mkurugenzi. Akikaa peke yake anajiona ni bonge la mtu. Akikaa peke yake anajiona ni wa maana. Hata watu wengine wanamuona ni wa maana, lakini hata afanyaje hawezi kuwa maana. Huyu hata umpeleke Ikulu hawe msaidizi wa rais. Huyu mtu anaweza akawa ana connection, akishika simu yake anamfahamu katibu mkuu fulani, akishika simu yake anamfahamu mtu fulani, lakini hauoni wale watu wakimpati maisha yake, hauoni hao watu wakibadilisha maisha yake. Kwa nini? Liko neno lilitamkwa na mzee Yakobo akasema, Rubeni, wewe na watoto wako haki yenu haitakuwepo tena. Huyu mtu unaweza ukampeleka Uingereza, baada ya miaka 20 akarudi hata begi hana. Huyu mtu unaweza ukampa mtaji wa biashara, amekuletea picha ya biashara anayoiona, lakini ndani yake kinachotakiwa kimwezeshe katika utendaji wa biashara si nguvu za mwili wake, bali ni lile neno. Kama neno lilizimishwa, maana yake taa haipo. Ndio maandiko anasemaje? Neno la Mungu ndiyo taa, si miguu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Lakini kwa tafsiri ya kiroho ni nini? Neno la Mungu ndiyo hatua zangu katika kuelekea hatima ya maisha yangu. Kwa lugha nyingine, miguu ni mamlaka ya kwamba neno la Mungu limebeba mamlaka ya safari yangu. Huyu mtu unaweza ukampeleka shule, kumbe shule ndio imebeba ukuu wake, lakini yeye neno kuwa mkuu limezimishwa. Unashangaa ana akili sana, lakini ikifika saa ya kuandika anaferi, anapata sifuri. Kumbe kosa si la kwake, yeye ukuu wake uko katika shule. Kwa hiyo kama ukuu uko katika shule, ni lazima wamfunge katika utendaji wake kwenye eneo la shule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ofisini wewe una ukuu wa kuwa mkurugenzi, utashangaa hata anayepika chai ambaye kielimu hamfanani anakuchukia. Na hakuna watu wenye influence makazini kama watu wa chini chini.
Sababu hawa kwa level yao wanasikilizwa, alafu wana nguvu ya ushawishi. Huyu mtu wa chini atatumwa chai, atatumwa chipsi zege, atakimbia haraka, lakini akirudi anaweza akalopoka nini akasema, lakini fulani hapo ofisini mwangalieni kwa umakini, kamaliza. Nenda kamuulize Amani, alikuwa na ukoma na saba ya uponyaji ikapita kupitia mfanyakazi wake wa chini, sio mlinzi wake, mfanyakazi wake wa chini ndiye aliyekuwa sababu ya nasaba ya uponyaji. Yeye ndo akamshawishi akamwambia, bwana wangu, fata neno unalopewa ya kwamba nenda kajichove, nenda kanywe yale maji, ndipo akapona ukoma. Watu wenye nasaba ya Rubeni wakikupa mawazo yao utashangaa. Watu wenye nasaba ya Rubeni wanaweza wakawa ni wavivu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakawa ni wavivu. Kwa nini? Kumbe nguvu yao ya kuwa wakuu ni kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo wanapigwa katika utayari. Wanajua kuchomekea, wanajua kuvaa high heels, wanajua kusuka misuko yote, lakini wapeleke kwenye kazi hawawezi. Na heshima ya mtu duniani si urembo. Heshima ya mtu duniani si mwonekano, mwonekano baadaye ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Rubeni wanapoteza haki. Hamna swali lililonitesa leo kama baraka za Rubeni zilipewa kabila mbili, Manase na Ephraim. Huyu Rubeni asingezuiliwa na watoto wake wasingezuiliwa na adhabu ya nasaba ya baba yao, wangekuwaje? Kama baraka za Rubeni zilipewa kabila mbili, walikuwa wana baraka gani hao? Yaani jitafakari wewe, hivi unavyopambana, hivi unavyopambana, alafu unafika mbinguni, Mungu, unafika mbinguni, waliokosea kwenye nasaba unakutana nao kwenye moto kule, wanakwambia unajua sisi tuliharibu miundombinu yote. Unajua ni wewe ulitakiwa uwe unalalia Dubai, unaamkia kukagua kiwanda Uturuki, alafu unaondoka kwa private jet unaenda nchi nyingine, alafu unajiuliza namna ulivyotembea kwa azimio la Arusha hapa duniani. Nasaba, namaliza hivi, ni kuruhusu uende. Nasaba inaweza kukuruhusu ukafunga ukaomba. Nasaba inaweza ikakuruhusu ukakaa kwenye ibada ukasikia kama umesikia uwepo wa Mungu, kumbe tu ni msisimuko wako, hata sio uwepo. Kwa sababu uwepo wa Mungu ukishuka, kazi yake ni kung'oa kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nilienda kwenye fellowship moja, mwenyekiti ana juhudi ya kutafuta wahubiri kwenye hiyo fellowship, lakini waga hatokeagi. Kwa nini? Hizo ni tarehe ambazo kwenye maisha yake anaumwaga kiuno, alafu anatoka anaumwa kiuno, alafu kwa kina mama mnanielewa, na ikitoka inatoka wiki mbili mfululizo. Kwa hiyo wakati ananitafuta nikamwambia hakikisha uwepo, akanambia waga sitokei mtumishi. Akanipiga Kiswahili, nikamwambia nyosha maelezo, mimi ni mtumishi wa Mungu, nakwambia ni vizuri ukawepo. Nikamwambia sijitahidi unione kabla ya fellowship. Amekuja kuniona, nikamwambia tushika tumbo lako. Tunaanza kuomba. Kumbe nasaba ya kwao hairuhusu huyu mtu Inamruhusu kucoordinate, lakini haimruhusu apate baraka za lile jambo la kimungu ambalo analiandaa. Ndio maana nikwambia hawa watu wenye nasaba, mateso makubwa ya nasaba ni yapi? Mipaka, haki. Kwa nini? Ule muhuri ukishagongwa, ni Mungu pekee, ni yeye pekee ambaye kesho tunaenda kumwinulia ibada ya toba na rehema. Kesho wala hautamsikia kuhani akisema toka. Kesho toba itatupeleka mahali ambako tutatakasika kwa namna ya ajabu. Na tukiona toba ya kesho haijatosha, hata Jumamosi tutakuja tena. Katika umri wangu mdogo ambao ninaishi duniani, najifunza kitu kimoja tu: kutokujihurumia kwenye kutafuta njia mbele za uso wa Mungu. Only that, ndugu zangu. Narudia tena, katika umri wangu mdogo huu, mi bado mdogo, ni kazi tu hizi. Ni kazi tu hizi. Uso paka unakuwa na makunyanzi. Ni kazi. Nimejifunza kutokujihurumia kwa ajili ya Mungu. Kutokujihurumia kwa ajili ya Mungu. Ukiyaelewa haya, hata raha ya kitanda chako hautakiona. Nimesemaje watu wa Mungu? Kila Jumapili kanisani waga na wahusia, mahusia ya kichungaji. Jamani, muhakikishe umnyimi Mungu lisaa. Mwingine akaniambia kwani hatujui wajibu wetu? Baba, tangazo hilo kila siku. Baada ya kujifunza wiki iliyopita, jana akaniambia, kwa shida za nyumbani kwetu hata lisali moja halitoshi. Sasa kesho nitakuonesha kwa nini paka Yesu ilibidi kwenye DNA yake damu ya Moabu ihusike. Kwa nini? Kwa utajielewa kwa nini na wewe umehusika na nasaba ya nyumbani kwenu. Yamkini mateso yote ya nyumbani kwenu ni wewe hujakaa kwenye nafasi. Yamkini hata kama wewe hautaweza kuyanyamazisha yote, ila ulichokibeba kwenye kiuno chako au kwenye tumbo lako la uzazi ndicho kitakuja kuendeleza zoezi hili ambalo wewe unaendelea nalo. Marekani ya leo ambayo watu weusi wanaheshimika, mpaka rais alikuwa mtu mweusi. Ni kuna mtu mmoja ambaye mimi katika harakati zangu za kisiasa nilikuwa namsoma sana, Martin Luther. Alitamka neno akasema, ninayo ndoto, kuna siku nasaba ya mtu mweusi itakuja kutawala katika hii dunia. Yeye alikufa akiwa hajafanikiwa, ila miaka na miaka ilipita, akaja Barack Obama. Yamkini wewe mahangaiko yako haya, yamkini kuna mtu alikufa nyumbani kwenu ambaye akisema, Mungu, hata kwenye kuomba kwangu miaka ijayo niinulie mtu atakayeomba. Kwa utakuta hata wewe kuja kanisani sio kwa sababu ulitaka, ila kuna neno. Kuna neno. Kuna neno la mtu mmoja ambaye hayupo, ameoza kwenye udongo, lakini neno linaishi mpaka leo. Na wewe utafanya, utasema Mungu usininyime mtu mmoja au wengi.
Ndio maana ukiingia kwenye hii ajenda, usitake wote familia nzima mpatane muingie kwenye ajenda. Naonaga watu ofisini, nakuletea ndugu yangu, anamleta ndugu yake, anatafuna bigiji, hata habari hana. Na mimi najua hapa ni kupoteza tu energy. Jamani, huu mwaka wa 20 sinajua tabia za watu wote. Mwaka wa 20 kwenye hii kazi nisijue huyu ana uhitaji au huyu kaburuzwa kuletwa. Yaani nimemburuza kweli aje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja nikamwambia wewe hawa, ananiambia ni bwana fulani, hem tuombee hela nimpelekee fulani. Nikamwambia kabla hujampa, mwambie wewe unapenda mambo ya ibada, mpeleke kanisani. Hao watu wanapotea hapo hapo. Ananiambia nimejifunza siku hizi. Chukua sadaka yako. Kesho tutakuwa na sadaka yetu moja ya ibada. Na unapewa bahasha leo. Pale juu kaandike neno moja tu, maneno mawili tu, na toba ya nasaba. Toba na rehema, mabano nasaba. Alafu jitahidi usiku wa leo, hata kama ni kwa dakika 10, pamoja mimi sikuombei uombe dakika 10, na kuombea uombe muda mrefu. Umwambie kitu Mungu wako. Na mimi kuanzia saa 6 nitakuwa kwenye maombi. Kwa hiyo atakayesimama kwenye lango la muda wa saa 6 kwenye maombi, kwa nasaba hizi za kiroho tutakutana huko. Haleluya. Chukua sadaka yako, simama tumshukuru Bwana. Tulitamani leo tufanye zoezi, lakini Mungu hajatupa nafasi hiyo. Lakini kesho tutakuwa na hiyo nafasi. Simama hapo ulipo, nyosha mkono wako juu. Shusha mkono wako. Kama unaona nasaba ya kwenu haina shida, usinyoshe mkono. Utaombea sadaka yako chini kwa chini. Ila ukiona deep down nasaba imekushika mahali, nyosha mkono wako wa kulia, umwambie kitu Mungu. Talk to your God. Nataka ujiweke wakfu kwa ajili ya kesho. Kesho tutakaa mpaka saa mbili mbili na dakika huko. Jiweke wakfu mwenyewe, jikabidhi mwenyewe kwa ajili ya kesho. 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 Unatamani na ndugu yako naye aje kesho. Mwambie Mungu, siendi kumburuza aje kanisani, ila namkabidhi aone haja ya kuja kwenye ibada, aone haja ya kuja kukutana na ukombozi, aone haja ya kuja kukutana na neno lako. Jikabidhi. Na mwambie Mungu, nijalie usiku wa leo niweze kusema na wewe. Mwambie Mungu, nijalie usiku wa leo niweze kusema na wewe. Mwambie Mungu, nijalie usiku wa leo niweze kuongea na wewe. Nisaidie Mwenyezi Mungu. Nisaidie Baba yangu. Dunia ina mengi, dunia ina vingi, dunia ina mahangaiko mengi. Nisaidie Mungu wa haki, nisaidie. Mbele ya uso wako nimekimbilia, mbele ya uso wako nimekuja. Mimi niliye mnyonge na dhaifu, ninajiweka wakfu kwa ajili ya siku ya kesho. Hakuna haki inayoweza kujihesabia, hakuna mema anayoweza kujihesabia zaidi ya kusogea kitini pako, zaidi ya kusogea kwenye kiti chako cha rehema, zaidi ya korabashikarabasakarabasokorobodhia korobosikamanda rabasataradaya korobosikabasakorokodiya rabasakabasakara korobosokorikabatarabada koroboshikamasakaba korobosikamandorobosa korimanda rabasakaba korimanda rabasha koribasakata korabasakata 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 korabasakata. Mwambie kile ambacho anatamani Mungu kesho. Mwambie Mungu najiweka wakfu. Kesho siji kama mshuhudiaji wa ibada. Kesho siji kama ilivyo kanuni. Kesho ninakuja kwa sababu nataka matengenezo na wewe. Kesho nakuja kwa sababu nataka kusema na wewe. Kesho ninakuja kwa sababu nataka mwangaza. Kesho ninakuja kwa sababu naitaka nuru yako. Kesho nakuja kwa sababu nataka mkono wako wa rehema niuone Bwana baada ya toba ya kikuhani. Kesho nakuja kwa habari ya neno lililonifunga kwenye nasaba ya nyumba ya baba yangu, kwenye nasaba ya baba Shataraba, kwenye nasaba ya nyumba ya mama yangu, kwenye nasaba, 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 nasaba. Ngoja nikuombea ulinzi. Hii vita yake si rahisi. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani, ulinzi wa Mungu na utamka uwe juu yetu sote. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani, huyu Mungu Mwenyezi atulinde, hata mmoja wetu asikose siku ya kesho, hata mmoja wetu asikosekanike siku ya kesho. Mabaya ambayo kuzimu wameandaa baada ya kujua tumepata maarifa haya, mabaya hayo yasituangukie sisi. Mema ya Mungu yatufuate. Ulinzi wa Mungu Mwenyezi uwe juu yetu. Ulinzi wa Mungu Mwenyezi uwe juu yetu. Malaika walinzi watulinde tutokapo hapa. Malaika walinzi watusimamie tutokapo hapa. Neema ya Mungu wetu iwe juu yetu. Neema ya Baba yetu iwe juu yetu. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ninakuweka wakfu kwa ajili ya ibada ya kesho. Neema ya Mungu ikuguse uondokapo mahali hapa. Nendeni kwa amani ya Bwana.